J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Tupo katika dirisha kubwa la usajili kwa vilabu vya Tanzania bara, tayari vimeanza kusajili na dirisha hili limefunguliwa tangu Juni 15, 2024 na tumeanza kushuhudia baadhi ya vilabu tayari vikiwa vimeanza kusaini baadhi ya nyota ambao watakuja kuhudumu msimu unaokuja wa 2024-2025, lakini pia tukiona baadhi ya wachezaji ambao wanaongezewa mikataba na wachezaji ambao wanaoachwa. Nyota kimataifa na wandani kiujumla wote wakihusishwa kwenye tetesi na wengine pia wakisajiliwa. Klabu ya Simba Sports Club tayari imeanza kuwatangaza nyota wa kimataifa wa kigeni, lakini pia nyota wa hapa ndani wakitangazwa, na wanasimba wameanza kuwa na furaha kubwa sana. Tunaona katika mitandao ya kijamii vile ambavyo wana comment kupitia platforms za klabu yao, lakini pia kwenye vijiwe vya soka tunakuletea hizi taarifa, unaona vile ambavyo wanasimba wakifurahi. Upande wa Young Africans hivyo hivyo, upande wa Azam FC kwa upande wao pia wakifanya sajili, Coastal Union tukiona pia wakianza kufanya sajili kwa ajili ya michuano ya kimataifa msimu unaofuata, wanacheza kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa hapa stori kubwa ni kutoka Simba Sports Club. Kumekuwa na tetesi ambazo zinaenea kwa ukubwa zaidi kuhusu Simba kuhitaji saini ya kiungo mshambuliaji wa Azam FC Feisal Salum Feitoto, ambaye kabla ya kuwa Azam FC alishawahi kuhudumu ndani ya Dar es Salaam Young Africans kwa mafanikio makubwa akiwa chini ya kocha Nasreddine Nabi. Sasa Feisal Salum wa Azam FC ni wa moto mno, tunaona kile ambacho amekifanya msimu ulioisha akiwa yeye ni wa pili kutoka kinara wa mabao kwa upachikaji wa mabao katika ligi kuu Tanzania bara msimu uliokwisha 2023-24 akiwa chini ya Stephane Aziz Ki. Feisal Salum akimaliza na mabao 19, sio mchezo, thamani yake imepanda sana Feisal Salum. Sasa wana Msimbazi, wana Lunyasi, kuna tetesi ya kusemekana kwamba anahitajika Feisal Salum saini yake pale kwa wana Msimbazi Simba Sports Club. Sasa tetesi zimekuwa nyingi, wachambuzi wamekuwa wakiandika mambo mengi sana, na Azam walishai kulitolea hili ufafanuzi kupitia msemaji wao Zaka Zakazi. Hapa niko na maoni ya Hans Rafael na kile ambacho anakitaja kama tetesi kwa upande wake kuhusu Feisal Salum kwenda pale kwa wanalunyasi Msimbazi, nini ambacho kinatakiwa kufanyika. Sasa ameposti picha ya Feisal Salum, huyu ni Hans Rafael akisema kama kawaida ile session yake kwenye mitandao ya kijamii inaitwa Transfer News Live, Simba wanahitajika kulipa dola 500,000 ili kuvunja mkataba Feitoto. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, Azam wamekubali kumuuza Feitoto endapo Simba watalipa kiasi cha dola 500,000 za Kimarekani sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 1 milioni 327 na 500,000 ili kuvunja release clause ya mkataba wake. Simba wameambiwa biashara itafanyika muda wowote endapo atalipa kiasi hicho. Wao Simba wameomba muda wa kujadiliana kisha warudi na jibu kamili. Mpaka sasa Simba hawajatuma ofa yoyote kwenda Azam, ingawa Feitoto yuko tayari kujiunga na Simba au wekundu hao wa Msimbazi. Tayari Feitoto amejiunga na kambi ya Azam na hii leo atafanya mazoezi na wenzake, akimaanisha Hans Rafael Feitoto atajiunga na kambi ya pre-season, na leo tayari tumeona amejiunga kupitia picha za Instagram pale kwenye peji yao official ya Instagram ya Azam FC. Feitoto aitaka Simba ila hayuko tayari kuivunjia heshima Azam, hivyo ataenda na ratiba zote mpaka pale klabu zote mbili zitakapokubaliana kufanya biashara. Kwa habari zaidi utembelee peji ya Hans Rafael, kile ambacho anakiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini usiku huu kama alivyotutaarifu katika ile habari ya kwanza, tetesi akisema Feitoto muda wote atajiunga na kambi ya Azam, na kweli tumeshuhudia kile ambacho kimeendelea kupitia peji ya Azam. Tumeona Feitoto akiwa amejiunga na Hans Rafael amelithibitisha tena hilo akisema kwamba kama nilivyoripoti kuwa jioni ya leo Feitoto atarejea mazoezini na wenzake, basi imekuwa hivyo. Na hii ni baada ya Azam FC kuposti picha ya star huyo akiwa mazoezini na wenzake jioni ya leo. Lakini ikumbukwe Fei yuko tayari kujiunga na Simba endapo watavunja mkataba wake na Azam kwa kulipa kiasi cha dola 500,000 za Kimarekani. Hiyo ndio taarifa ambayo anaitoa Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hebu niambie kwa tetesi hizi unavyozisikia, hususan hiki ambacho anakiandika Hans Rafael, unadhani Simba wanaweza kafanya hivyo akalipa kiasi cha Bilioni 1 na milioni 300 kadhaa huko kwa ajili ya kuweza kuipata saini ya Feisal Salum huyu kutokea pale Azam FC, ambaye hivi sasa tunaweza kusema kiwango chake kimekuwa bora zaidi na zaidi. Niachie maoni yako hapo chini. Lakini Simba ina ulazima wa kupata saini ya Feisal kwa vile ambavyo unaiona Simba Sports Club ya msimu ujao kwenye michuano ya shirikisho, na tukiona Azam FC wao wanacheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Hebu niambie hapo, unamuona Feisal na akikubali kwenda pale kwa wekundu wa Msimbazi, japokuwa tetesi tunaona zikisema kwamba Feisal Salum yuko tayari kujiunga na Simba Sports Club. Maoni yako yatakuwa msingi sana, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.